Kwa hiyo neno unalituma. Ndio maana unaona unsuccessful prayer, maombi ambayo hayana ufanisi ni yale ya hivi: Baba Mungu nisaidie, nimeteseka sana, unaona maisha yangu, mume wangu kafariki, nyumba nayo imechukuliwa na mafuriko, Mungu nakuomba Baba, nakulilia, ona, ona Mungu, ona Mungu nakulilia. Hiyo inaitwa self pity, unajihurumia. Mungu haendi hivyo. Mungu anatenda kazi kupitia neno lake, kwa sababu imeandikwa, kwa maana Mungu hatamtesa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo unapoona umeteswa, unapoona umehuzunishwa, ujue anayekuhuzunisha sio Mungu. Lazima upange vita, na kuipanga vita lazima kwanza ujue imeandikwa nini kwa habari ya vita vyako. Inaweza kuwa vita vyako ni wachawi. Wachawi wapo rafiki, usidanganye. Unapanga vita, unasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Mimi ndio Israeli wa Bwana, hakuna uganga juu yangu. Na amuru usiku wa leo, hakuna mwewe, hakuna bundi, hakuna paka atakayekatiza juu ya paa la nyumba yangu, katika damu ya Yesu Kristo. Nasambaza waya wa damu ya Yesu Kristo kila mahali. Unapotega waya kwenye ulimwengu wa roho, nyaya zinaanza kushoto, kulia, mashariki, kaskazini, juu, chini, nyaya zinaanza. Wanapokuja wale vibwengo wanasema, Bwana leo hapa hapapitiki. Ukiamka wewe asubuhi unakwenda kanisani, tunaimba tu Mungu yu mwema, ametenda maajabu, umeshawakomesha. Matokeo yake wataanza kukuita wewe mchawi. Wakikuita mchawi usiwapeleke polisi, wakikuita mganga usiwapeleke polisi. Kumbuka Danieli, walimwambia Danieli mkuu wa waganga na wachawi wa Babeli. Yaani Danieli alipowanyuka sana, wakawa hawaamini kwamba anatumia Mungu, wakajua naye ni mchawi wa aina yake, lakini mchawi wa ngazi kubwa kuliko ngazi yao. Usishindane na watu wanaokuita wewe mchawi, wanaokuita wewe Freemason, usishindane nao. Wewe chapa mwendo. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo kwenye vita yetu hii tuna mashahidi. Mwambie mwenzako kuna kiwingu cha mashahidi. Rudia tena. Rudia tena. Una kiwingu cha mashahidi. Panapofika, twende pole pole. Nataka ujue kwamba wewe ni super being. Hebu sema super being. Yaani kwa kawaida wewe unapojiona hivi ni mtu nje, lakini ndani unakwenda kama mshale. Amini hivyo ninavyokuambia. Nifundishe mambo ambayo nimeshawahi kusema. Watu wa dunia hawajaokoka wala hawamjui Mungu. Lakini akifariki mtu wanasema hivi, ndugu yetu ametutangulia mbele ya haki. Wanajua watu wa dunia, wanasema kabisa, jamani, tuinamishe vichwa kwa dakika 5, tumkumbuke ndugu yetu ambaye mwaka jana ametutangulia mbele. Ina maana yule mtu yupo, ila ametangulia wapi? Kwenye kiti ambacho enzi yake ni haki na hukumu, ametangulia. Lakini ukienda makaburini kufukua mwili wake upo. Ina maana ule uliozikwa sio yeye, alitoka ndani ya mwili wake akaenda mbele ya haki. Alafu hili ganda la karanga ambalo limemenywa pa, karanga ikatoka ndani, alafu likarudishiwa pap. Ukifanya kuchu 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 halilii kokoro kokoro kokoro, kwa sababu karanga walishakula wajanja. Lakini kama limefungwa na super glue hivi na gundi, ukipewa karanga unakubali ni kweli, kumbe vimewekwa vipande vya mawe. Unasikia kokoro kokoro, lakini karanga hazimo. Ndivyo alivyo mtu anapofariki. Kufariki maana yake ni kumenywa, unamenywa. Yani kuna malaika wanakuja kutoka mbinguni, wana mavidole makubwa, wanafanya pa, alafu unafunguka hivi, alafu wewe wanakuchomoa ndani, alafu lile ganda linarudishwa. Lile ganda ndio linaitwa mwili wa marehemu. Marehemu ndio hii karanga iliyotoka humu ndani, sasa inakwenda mbinguni kwa Mungu. Lile ganda ndio linaanzishiwa msiba wa kufa mtu. Ndugu yangu mwana wasu, kwa makabila, kila mtu na makabila yake. Mwana wane, ingekuwa kwetu kule sasa Mbeya, hasa Kyela sana na Tukuyu, utasikia wanasema mwanangu, imekuwaje uliniletea kanga juzi juzi tu, uliniletea hiki mwanangu, Amefanya nini? Imekuwaje? Amka mwanangu, angalau nisemeshe. Au ingekuwa ni kule Ukerewe watu wanalia mpaka nazimia, akizimia akija kuamka anaendelea, anataja tu zile sifa ambazo marehemu alifanya. Kumbuka huyu unayemwambia sio marehemu, ni mwili wa marehemu. Ndani yako rafiki kuna mtu ambaye ndiyo wewe, na hakuna mtu aliyewahi kuona aliye ndani yako. Usimdharau mtu kwa ajili ya sura ya nje. Hizi sura za nje sio mimi, weusi huu sio mimi. Mimi nakaa ndani, wala sihitaji kujibadilisha badilisha, hii sio mimi. Hey, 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 hey. Kuna watu wanajidaidai, unajua mimi na sura nzuri sana, unajua mimi na nywele nzuri sana. Wenzako hatujali, nywele za kipilipili hizi sio za kwangu, mimi mwenyewe niko ndani hivi. Uso wenye pua kubwa hizi wala sihitaji kuzibadilisha, kwa sababu sio mimi nayeishi, bali Kristo yuko ndani yangu. Wala hauhitaji eti kuhangaika hangaika. Amini vile ulivyo ni kazi ya mikono ya Bwana. Mungu amekuumba, sura ya nje ni ya udongo, umavumbi wewe na mavumbini utarudi, na roho ambayo ndio karanga itamrudia Mungu aliyeitwaa. Kwa hiyo unapotaka kukata roho, kuna malaika wanakuja kutoka mbinguni, wanakupasua, unafunguka, alafu unanyofoka ndani, una sura tofauti. Kama vile karanga ilivyo tofauti, ndivyo mtu anavyokuwa na sura tofauti. Unapokelewa na malaika, nao wanafanana kama karanga, wanafanana kama wewe, wanakuambia twende makao ya milele. Mnaanza kuondoka kwenda juu, mnapasua mawingu, radi inapasua wingu pale, mnaingia makao ya milele. Hapa duniani watu ni zali. Jamani, alikuwa mwema marehemu, jamani, wanauona mwili wa marehemu mara ya mwisho. Ina maana marehemu hayupo. Hawasemi kwamba tunakwenda kumuona Eliza. Mwili wa begi la Eliza haliitwi Eliza, wala koti la Gwajima haliitwi Gwajima, wala tai ya Gwajima haitwi nini Gwajima. Wanasema mwili wa marehemu, ina maana huu mwili sio marehemu. Unajua ndugu yetu Julius mwili wake utahifadhiwa kesho. Waulize yeye mwenyewe Julius yuko wapi ambaye mwili wake unahifadhiwa kesho? Watakwambia ametangulia mbele ya haki. Waambie haki huyu ni nani? Maana yake ni kwamba mtu sio mwili, mtu sio akili, mtu sio moyo, mtu sio elimu, mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Mtu anaweza kuwa nje ya mwili na anaweza kuwa ndani ya mwili. Haleluya!